Niwashukuru sana sana sana. Hii ni heshima kubwa sana mmeweza kunipa siku ya leo. Lakini kipekee nishukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii wakiongozwa na mwenyekiti wa chama baba yangu Mzee Kingi. Baada ya kuwa umepata taarifa hizo, nilipigia simu ukaniambia, Mheshimiwa Mbunge, ijapokuwa umetupa muda mfupi sana, lakini nataka nikuhakikishie sisi tutashiriki pamoja na wewe, tutakuwa pamoja na wewe, tutahamasisha wananchi ili waweze kuja kuungana nawe. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Diwani, mimi nilikuja kushukuru kwenye kata hii ya Dimani. Nilikuja kuwashukuru wananchi kwa heshima kubwa sana walikuwa wamenipa, lakini kwa heshima kubwa walikuwa wamekipa Chama cha Mapinduzi, na heshima kubwa vile vile waliokuwa wamekupa wewe kama diwani kuchagua kuwa diwani ambao wanawakilisha wananchi hawa kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee Mheshimiwa Diwani, niendelee kuwapa shukrani sana wananchi. Juzi wabunge wenzangu wamenipa heshima kubwa sana kuwa makamu mwenyekiti wa bajeti. Kwa hiyo bajeti hizi tunazokuwa tunazipitisha pitisha hizi, mimi niko pale vile vile nazitupia jicho, lakini heshima hii mmenipa nyinyi wananchi. Niwashukuru sana sana kwa heshima hiyo. Mheshimiwa Diwani, mengi yameelezwa, lakini kabla sijawaambia yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, kuna kero ambazo mmezieleza hapa, na mimi nilikuwa naomba nizitolee ufafanuzi baadhi ya kero. Mama yangu amenyanyuka amesema kwamba washakuwa watu wazima, wakienda kutibiwa hawana fedha. Mbunge mama hawezi kuwa anakupa fedha kila wakati ukiwa unakwenda wapi? Ukiwa unakwenda. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka utaratibu kwa watu wazima ambao wako miaka 60 na kuendelea, ili sasa kuweza kuhakikisha wanakwenda kupata matibabu bure. Utaratibu huo upo, mtendaji wa kata ni hili, na pale ambapo kutakuwa kuna kikwazo, naomba msimsumbue diwani, wewe njoo kwangu moja kwa moja, niambie mbunge, tayari nimeshafanya utaratibu, lakini kuna kikwazo tunakutana nacho. Kwa hiyo hawa wanaosema barua zinazoandikwa kwamba ni barua za mapenzi, tuombeeni tu, kwa sababu sisi tunajua ni kwamba watumishi wa umma, na hiyo ndiyo lengo na azma kubwa ya Mheshimiwa Rais kuweza kuhakikisha kwamba wananchi ni wafalme wetu. Na mimi nataka niseme sisi ni watumwa wenu, tunawatumikia. Kuna wapuuzi walikuwa wanaongea ongea huko, nasikia wanazungumza zungumza katika mitandao, nyinyi waoneeni huruma. Sawa? Kiongozi kazi yake ni kujitoa. Nyinyi ndio wafalme wetu na sisi ni watumwa wenu, tutaendelea kuwatumikia. Kwa hiyo mimi naomba tu mtendaji wa kata, chukua taratibu hizo takwimu vizuri, ili sasa tuweze kuona wananchi hawa wanakwenda kupatiwa vitambulisho ambavyo vinakwenda kuwahakikisha kwamba wao wanapaswa watibiwe bure. Nifanye hilo, ukikwama njoo kwangu moja kwa moja, wala usimsumbue diwani. Lakini kuna kero imeelezwa ya vijana, mambo ya vifaa vya michezo. Bahati mbaya sana wenzangu nilikuwa napita huko, nilikuwa nawapa mipira na jezi pale ndani, jezi zimeisha, lakini nitawapa. Mheshimiwa Diwani, tukimaliza hapa jioni uje uchukue mipira uje uwakabidhi vijana hawa, kwa sababu hapa ni Nyamangala, kuna timu moja, mimi nitakupa mipira miwili, na huko Mlali tutakapokwenda nitakupa vile vile mipira miwili. Lakini kina mama wamezungumza hapa, kuna swala zima linalohusiana na mambo ya umeme, na Mheshimiwa Diwani umelisisitiza hili, nataka nikuhakikishie umeme hapa utafika. Nimewasiliana na meneja jana, nilimwambia kwamba nakwenda kufanya ziara kata ya Dimani pale Nyambangala na Mng'alu, una jambo lolote? Akaniambia, Mheshimiwa Mbunge, tulitoa ahadi kwamba umeme unakwenda katika shule ya Dr. Samia Lometi Secondary School pale chini, nguzo zitakuja hapa, na hivyo kuhakikisha kwamba wananchi wa kitongoji hiki nao wanakwenda kupata umeme. Na ni kweli ameniahidi, wapo katika hatua za mwisho, na nitakapokuwa nimekuja hapa kipindi kijacho nitakuja kuona kwamba nguzo tayari imeshatapakaa na watu wameshaingiziwa umeme. Hili naomba Mheshimiwa Diwani niachie na wala usio na wasiwasi. Na miongoni mwa mambo ambayo tunaendelea kuyapambania Nilikuwa nimezungumza na Mheshimiwa Waziri ambaye ni naibu waziri mkuu katika sekta hii ya nishati kuhusiana na zile tozo zinazoenda kutozwa wananchi katika kuweza kuingiza nini? Kuingiza umeme katika majumba yao. Nataka niwahakikishie kitongoji hiki cha Nyamangala nacho nimekiingiza kule, na mimi ni mtu wenu wa kuwasemea ili kuweza kuhakikisha tunakwenda kuingiza umeme katika nyumba zetu katika ile bei yetu ya shilingi 27,000 na sio vingine. Serikali wana vitongoji takriban na vijiji visivyopungua 1500 kama na 500 wanavichakata. Kwa hiyo muda si mrefu atakuja kutoa takwimu halisi kuhusiana na vitongoji hivyo. Na mimi nataka niwaambie, nilisimama na nikavisemea vitongoji vilivyopo ndani ya jimbo la Kibiti na Nyamangala vile vile mumo. Kwa hiyo tuombe dua serikali itakapokuwa imekamilisha mchakato huo, ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kuweza kupatiwa umeme kwa bei iliyokuwa nafuu zaidi. Mheshimiwa Diwani, mambo ya kero za barabara umeyazungumza kwa vizuri zaidi, mimi nikushukuru. Lakini kuhusiana na swala zima la maji, ambao wako pale Kibiti ni wadau wetu. Pale kwenye shule yetu ilikuwa imefunguliwa. Mheshimiwa Diwani, nilikuwa naomba tu tukumbushane ili sasa tuweze kuwaelekeza wadau wale. Wadau wale niliwatoa Canada. Wakati nikiwa katibu tawala wa wilaya nikawapeleka Ruangwa, wakawa wanachimba visima. Walichimba visima pale karibia 450. Na mimi nilipokuwa mbunge nikamwambia yule mbunge wa pale, nafikiri mnamjua. Nikamwambia baba, sasa hawa wadau unawachukua mwenyewe. Akaniambia imekuwa, nikamwambia a, mimi na mimi mbunge. Kwa hiyo tumewachukua tumewakabidhi wapi? Tumewakabidhi katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kazi yao kuchimba visima tu bila kutoa fedha hata shilingi moja kwa wananchi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani, tafanya utaratibu tuweze kuwasiliana na wadau wale wageni ili waweze kwenda kuchimbia kisima pale katika shule yetu ambayo ni mpya. Hiyo tutalifanya na tuweze kutatua kero za wanafunzi ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani wanafunzi hawa wanakwenda kupata elimu isiyokuwa na shida ya namna yoyote ile. Mwalimu amezungumza kwamba mbunge ikiwezekana tupe kiroba, sijui cha mchele, sijui cha sukari. Ngoja nikwambie, mbunge kazi yake ni kusema kule bunge. Serikali inatoa elimu bila ya malipo. Wazazi hawa hivi sasa kazi yao ni kununua uniform tu. Mbunge ana makubwa zaidi ya kuyafanya. Shule nilizokuwa nazo mimi hapa ni nyingi. Leo nikikupa wewe, kesho nitaambiwa nitoe katika shule nyingine. Na nisipokuwa sina hela na mimi mtu wenyewe Nkemba, utaambiwa tu unaona mbunge katukataa. Sasa nataka nikwambie, kaa na wazazi, fanyeni mikutano ili sasa muweze kuhamasishana ni jinsi gani ya kuweza kuhakikisha Mheshimiwa Rais ametoa elimu bila malipo. Wazazi hawa akiwa na shilingi 5 atachangia, na mbunge kwake sio lazima, lakini naye vile vile ni mzazi, anajua umuhimu huo, naye mbunge vile vile atachangia. Sawa? Ehe. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwaunga mkono hawa wazazi wenzangu. Kwa hiyo muda utakapofika nitawasiliana tu hapa na Mheshimiwa Diwani, nitaambia diwani na mimi mchango wangu hapa, ili sasa tuweze kuona tunakwenda kufanya utaratibu watoto wetu waweze kupata chakula. Kuna swala la nyumba za watumishi wa afya. Mheshimiwa Diwani amesema tayari una matofali 120 na tunataka tuanze ujenzi. Sasa mimi najiuliza, ujenzi huu tunauanza vipi? Tunauanza tukichangia hela, tuanze tuchangie simenti, au tunaanza vipi? Diwani wewe ndio niambie, tuchangie vipi? Tunaanza vipi ujenzi huu?
Mheshimiwa Mbunge, pale tungepata fundi kama ni fedha za kuanzia kwa ajili ya uanzishaji wa ujenzi wa msingi, na tungepata na saruji kwa ajili ya starter column, tungeanza.
Sawa. Mimi mheshimiwa kuchangia milioni. Kuchangia milioni. Nilikuwa Mahenge, nilikuta kule mtumishi wa afya, kulikuwa kuna shida katika swala zima la mambo ya vyoo. Lakini tumechangia kule. Mwenyekiti wangu wa AWT peleka kule matofali. Sijui mheshimiwa diwani ataniambia nikienda kufanya kule ziara wamefikia katika hatua gani. Lakini nataka niwaambie wananchi, tujitolee ili tuweze kuwatia moyo hawa watumishi wetu ambao wanakuja kutusaidia. Na mimi nataka niwaambie mama zangu na baba zangu, Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Jamani, sijui mnaelewa? Kutoa nini? Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nitafarijika sana ukinipigia picha wakati nikiwa niko bungeni, unionyeshe tu kwamba bwana, sasa tumeanza msingi na sasa tunakwenda katika hatua nyingine. Nilipita hapa katikati hapa, hii kata ya Kibiti na mambo mambo, nilipita hapa mwingia leo, waliniambia kwamba wanachimba msingi, lakini nimeenda nimekuta watu wawili. Nimekuta watu wawili tu. Nikamwambia kulikoni hapa? Nikamwambia wengine sio kuna shughuli kuna nini? Nikamwambia sawa, anzeni, mimi nitakuja vile vile kuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo na mimi nimefarijika. Mwenyekiti wangu wa kitongoji alikokuwa amesoma hii, amesema kwamba fedha mlizokuwa nazo mmefatua tofali, zimebakia fedha kidogo, mwenyekiti wa kitongoji, na mimi mchango wangu ndio hapa. Lakini hujaishia hapo, nitakuja twende tusukume tufike mpaka katika eneo la LEKTA. Alafu sasa utamwambia mkurugenzi mtendaji atoe fedha za ndani ili tuweze kumalizia nyumba ile, yule mtumishi wetu au watumishi wetu wa afya waweze kukaa pale katika mazingira yaliyokuwepo rafiki zaidi, si ndio jamani? Hizi changamoto nyingine hizi mimi naomba nizibebe, sawa eh? Naomba nizibebe, nitakwenda kuzifanyia kazi. Na mimi nakumbuka nilikuja kuwaomba nyinyi ridhaa, nilimwambia kwamba baba zangu na mama zangu, kama kipele hapa ndio kimepata mkunaji. Wanaangalia kuna msemo wanasema kiabu kipatikane tena, si ndio? Hizi changamoto nyingine mimi niachieni. Kazi ya mbunge ni kuongea, takwenda kuziongelea. Najua tuna shida ya miundombinu, umeweza kueleza hapo mwalimu kuhusiana na mambo ya shule, lakini hapa hivyo Mheshimiwa Rais amejitahidi hapo tu. Sasa Mheshimiwa Diwani, hamasisha wananchi tuweze kuongeza miundombinu ili tuweze kuona, na mimi diwani mwenzio na kuja kuwachangia ili sasa tuweze kutoka hapa tuende katika hatua nyingine. Ndugu zangu wananchi, mimi naomba jambo moja. Tukiwa tunakaa kwenye sala zetu, tukiwa tunakaa katika maombi yetu ya aina yote ile, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Haya ametoka kuongea hapa Mheshimiwa Diwani. Fedha ambazo zimekuja katika kata ya Dimani takriban shilingi bilioni 3 ni fedha nyingi. Na mimi nataka niwaambie, wakati nasoma utekelezaji wa ilani pale tuliongea fedha za miradi ya maendeleo mwaka jana mwezi wa 6 ndio mwaka wa fedha ulikuwa umeisha, ambazo Mheshimiwa Rais ametupa sisi watu wa jimbo la Kibiti ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki tano na elfu sitini mia tisa ishirini na nne nukta nne tatu. Fedha hizi ni nyingi sana. Katika fedha hizo miongoni mwake ndio ziko hizi bilioni 3 ambazo zimekuja Dimani hapa. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Fedha hizo zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta nzima ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 4.1. Katika sekta ya maji katupa bilioni 8.2. Katika sekta ya elimu ametupa bilioni 8.1. Katika eneo la nishati ametupa fedha takriban milioni 637. Lakini kama hivyo haitoshi, katika suala zima la mambo ya miundombinu tumepewa fedha takriban shilingi bilioni 10.1. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Nataka niwaambie, miongoni mwa fedha nyingine ambazo Mheshimiwa Rais ametuongeza baada ya fedha hizo, alitupa fedha shilingi bilioni 1 milioni 388. Fedha hizi Mheshimiwa Rais milioni 300 katupa kwenda kununua thamani pale katika ofisi yetu ile ya halmashauri. Mheshimiwa Rais alitupa fedha nyingine shilingi milioni 300 kama 38 kuweza kujenga nyumba za watumishi. Mheshimiwa Rais alitupa fedha shilingi milioni 300 kuweza kununua vifaa tiba. Mheshimiwa Rais alitupa fedha shilingi milioni 26 kwa mara ya kwanza historia tumeenda kuitengeneza. Tumekwenda kujenga darasa moja kidato cha 5 na cha 6 tunaenda kuanzisha katika kata yetu ya Dimani. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi nzuri na kubwa anaendelea kuifanya. Nani kama Mama Samia? Mimi kama mwakilishi wenu, kazi yangu ni kuzichukua kero, nikishazibeba nazipeleka mbele ya safari, Mheshimiwa Rais anazichakata, mambo yanaendelea. Na mimi niombe tu niwaambie, sisi tuna jambo letu mwaka 2025. Muda utakapofika nyinyi wala msipate tabu. Kazi yenu ni ndogo tu, mnachukua, mnaweka wa.